Vile tuko sasa, kuna dawa nyingi sana inaingizwa nchi yetu, ikiwa bangi nyingi inaweza kuwa inatoka Ethiopia, inakuwa trafficked pamoja na binadamu pia. So kuna human and drug trafficking at the same time, na ni biashara kubwa kwa watu wengine ambao wanafanya shughuli hiyo. Na niseme ya kwamba sio bangi peke yake inaingizwa Kenya, cocaine pia inaingia Kenya, na wengi ambao tumeweza kuwashika ama wale ambao polisi wameweza kufanya arrest, wengi wao ni wanafunzi wa university, most of them. And unfortunately most of them are lady students, ambao wale watu ambao wanafanya trafficking wanachukua hawa, wana entice hawa, pengine wanapewa malipo ili waweze kusafirisha.